So here for during those 2 days, we were looking at the tomato and pepper markets to know what are the needs in East Africa for tomato and pepper.
Na kwa siku hizi mbili tumeangazia soko la nyanya na pilipili, lengo likiwa kujua ni mahitaji gani kwa Afrika Mashariki katika upande wa nyanya na pilipili, na ni aina gani wanayopendelea, umbo la aina gani linahitajika, na ushindani katika soko upoje.
Which variety do you like? Which kind of shape do you need to have? Which kind of resistance is important to have within the variety? This will help the breeding program, the seed company, to target the better product that they can sell to the farmers.
Hii itasaidia kuwa na mpango kwa makampuni ya mbegu kulenga bidhaa bora ambayo wanaweza kuwauzia wakulima, na hivyo wakulima watakuwa na kipato bora, na mwisho wa siku mteja atapata chakula bora na watakuwa na usalama zaidi, kwani watatumia kiasi kidogo cha dawa za kuua wadudu.
And so the farmers will have better incomes. And at the end of the day, the customer will have the better fruits, will have better legumes, they will have more safe legume because they will use less pesticide, for instance.
Kwa mfano, ni aina gani ya ugonjwa tulionao mahali hapa, tunawezaje kuzalisha na kuleta sokoni, ni aina gani ambazo zinaweza kustahimili ugonjwa huu na watatusaidia kutumia dawa kidogo kwenye mboga hii.
While when we know, for instance, which kind of disease we have in this place, we will be able to breed and bring on the market variety that can be resistant to this disease, and they will help us to use less pesticide on this vegetable.
Kwa hivyo hiyo ni muhimu sana kwetu kujua ni nini hitaji la soko na ni tofauti gani bora tulizonazo katika soko hili.
So that's really important for us to know what the market needs and what are the different pests that we have in this market.
Ili mkulima aweze kupata mazao mazuri, ni vema apate mbegu ambayo ilikuwa bora. Na unaposema mbegu bora, maana yake ni mbegu ambayo imethibitishwa ubora wake. Na kuthibitishwa ubora wake, lazima hiyo mbegu ipite kwenye taasisi yetu inaitwa TOSCI, ni taasisi ya udhibiti ubora wa mbegu Tanzania. Kwa hiyo tunashauri kwamba wakulima lazima wafate taratibu na kanuni za matumizi ya mbegu bora. Na katika swala hili vile vile serikali imewekeza sehemu kubwa sana katika eneo hili la kuhakikisha kwamba wakulima wanapata mbegu bora. Mojawapo uwekezaji wake uko kwenye eneo la utafiti. Tunahakikisha kwamba watafiti wanatafiti mbegu zile ambazo zina uzalishaji wa kutosha na zile ambazo zinazokabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Kama unavyofahamu sasa hivi tuna changamoto mbalimbali zinazochangiwa na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi, ikiwa masuala ya wadudu, magonjwa, hali ya hewa kwa ujumla wake. Kwa hiyo kwa misingi hiyo, swala la mbegu kwa kweli ni wizara ndio serikali kwa ujumla wake imewekeza eneo hili. Mfano kwa bajeti yake, sehemu kubwa ya bajeti tumewekeza sisi kwenye eneo la mbegu. Ukiacha sasa kwenye utafiti, bado tumewekeza mbegu bajeti yetu kwenye eneo la uzalishaji wa mbegu. Mfano kwa kupitia taasisi wakala wetu wa mbegu ASA, kwa ile daraja la mbegu ya msingi na mbegu la daraja lile la kuthibitishwa. Na baada ya hapo hiyo mbegu itakwenda kwenye daraja lingine ambalo ni daraja la kuthibitishwa kwa makampuni mbalimbali. Kama unavyofahamu kwamba serikali inafanya kwa kushirikiana na sekta binafsi. Kwa hiyo swala la uzalishaji wa mbegu unafanywa kwa kupitia sekta ya umma na sekta binafsi.
The main objective of this workshop has been to really identify the grower needs, consumer needs, and also processors' needs in relationship to breeding.
Lengo kuu la warsha hii ni kutambua mahitaji ya kimsingi, mahitaji ya walaji na pia kuchakata mahitaji katika uhusiano na ufugaji. Tumekuwa na ushirikiano mzuri sana kwa sababu tumekuwa na wataalamu mbalimbali hapa ambao wamegusia ufahamu kuhusu vipimo vya soko vinavyohusika.
We've had very good engagement because we've had various disciplines represented here that have given insights as far as market specifications are concerned.
Sababu tumeshughulikia mahitaji hayo yote katika suala la kugawa soko na pia kuorodhesha sifa ambazo zitasaidia.
Because we have addressed all those needs in terms of segmenting the market and also listing of the traits that will help us address needs in the market segments, we believe this will become very instrumental in the breeding program, making sure that the products that are advanced meet what the market specifications are, and this will also spur
Tunashughulikia mahitaji katika sehemu za soko. Tunaamini hii itakuwa ni muhimu sana katika mpango wa ufugaji, kuhakikisha kuwa bidhaa ambazo ni za juu zinakidhi mahitaji ya soko, na hii pia itasaidia kukuza ukuaji wa sekta ya kilimo na pia kupitishwa kwa aina zilizoboreshwa katika soko.
growth in the agricultural sector and also adoption of improved varieties in the market.
Tumefaidika sana kwa sababu sisi kama partners wa World Veg tuna uwezo wa kupata mbegu kutoka kwao, na sisi kama kampuni inayotengeneza mbegu chotara tuna uwezo wa kuziboresha zile mbegu tunazozipata kutoka kwa partners wetu, na mwisho wa siku tukawapa wakulima kitu ambacho ni bora zaidi. Kwa hiyo vile vitu ambavyo wao wanavifanyia kazi, ambavyo wao wanaviona ni muhimu na sisi pia tunaviona ni muhimu.